Usiache kusubscribe, kushare, kulike na comment. Anuwaar Online TV.
Sadaqa Allahu al-azim wa sadaqa rasulul karim wa nahnu ala dhalika minash shahidin wash-shakirin. Allahumma iftah lana abwaaba rahmatik wa azaim maghfiratik wal fawza bil jannati wan najata minan nar. Allahumma nawwir qulubana bil Qur'an wa zayyin akhlaqana bil Qur'an wa najjina minan nar bil Qur'an wa adkhilna al jannata bil Qur'an bi rahmatika ya arhamar rahimin. Insha Allah leo tutaanza tafsiri ya Surat Qaf, sura ambayo masahaba walichukua kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa huwa yakhutubu ala minbarihi fi yaum aljumaa, hali ya kuwa akihutubu katika mimbari yake siku ya Ijumaa. Sura ambayo alikuwa akipenda kuisoma zaidi Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika swala ya alfajiri. Sura ambayo imeelezea tauhid, dalili za kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kukanusha yote ambayo makafiri waliozua juu ya ufufuo, lakini pia ikielezea juu ya kifo, ikielezea juu ya maisha ya duniani, ikielezea maisha ya peponi, mwisho ikamalizika na aya inayosema fadhakkir bil Qur'ani man yakhafu wa'id, kumbusha kupitia Qur'ani kwa yoyote atakayekuwa anaogopa siku hiyo ya mwisho ambayo ni siku ya hisabu. Sura hii ni miongoni mwa sura ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameanza na herufi moja. Miongoni mwa sura ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameanza na herufi moja ni kama vile surati Swad na surati Nun, na vile vile surati Qaf ni sura iliyoanza na herufi moja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qaf wal Qur'anil Majid. Tafsiri ya neno Qaf, zimekuja kauli nyingi za wafasiri wa Qur'an kuhusiana na neno Qaf. Wapo waliosema ismu min asma'il ismu lisura, ni jina la sura. Yani Qaf maana yake ni jina la sura inayoitwa Qaf, au Qaf qif inda amri llahi wa nahyihi. Qaf maana yake ni simama pindi unaposikia maamrisho ya Mwenyezi Mungu na makatazo yake. Yaani Muislamu ukisikia Mungu amesema, kama jazba yako ilikuwa iko juu inashuka, kwa sababu unaambiwa ni Mungu amesema. Ukisikia usifanye hili jambo, kama jazba yako ilikuwa iko juu katika kufanya jambo la haramu, basi inashuka, kwa sababu qaf, qif inda amri llahi wa nahyi, tulia, simama pindi ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotoa maelekezo yake na makatazo yake. Au qaf aljabal almuhitu bil ard, qaf jabali lililozunguka ardhi. Wapo wanaosema ni tabaka la chini la ardhi ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameliumba na mawe mazito, kaliumba na mawe mazito linalozuia moto usitoke chini ya ardhi kuja huku juu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huenda ameapa kwa tabaka hilo, na wapo wafasiri wa Qur'an waliosema Allahu a'lamu bimuradihi. Wal Qur'anil Majid, hii ni miongoni mwa sura chache ambayo imeanza kwa kiapo cha kuiapia Qur'ani tukufu. Qaf wal Qur'anil Majid, na Qur'ani yenye sharafu, kwa sababu katika ulimwengu huu hakuna kitu kenye sharafu chenye heshima kama mwongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini katika ulimwengu huu toka ulipoumbwa kuna miongozo mingi iliyokuja kabla ya Qur'ani. Kwa kuwa ilikuwa ni miongozo ya Mwenyezi Mungu, basi na yenyewe ilikuwa na sharafu kubwa. Lakini baada ya kuja Qur'an, basi Qur'ani ikawa ni kitabu ambacho kinafuta vitabu vyote vilivyotangulia.
Yani baada ya kuja Qur'an, Taurati haitambulikani tena, Injili haitambulikani tena, na Zaburi haitambulikani tena. Siku moja Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuona Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu ameshika swahifa za Taurati, kisha akamuuliza, ma hadha ya Umar, umeshika nini ewe Umar? Faqala Umar, sahifatun min at-Taurati ya Rasul Allah, nimeshika sahifa za Taurati. Faqala alayhi salatu wassalam, alqiha ya Umar. Mtume akamwambia Umar, itupe hiyo Taurati. Fawalladhi ba'athani bilhaqqi nabiyyan law anna Musa ibn Imran kana hayyan lama wasi'ahu illa an yattabi'ani, ninakuapia kwa yule ambaye aliyenituma mimi kuwa ni mtume, yani akiapa kwa Mwenyezi Mungu mtukufu, hata kama yule Musa bin Imran aliyepewa Taurati angekuwepo leo, angenidiriki leo mimi Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, asingeshughulishwa na Taurati, angeiacha Taurati, bali angenifuata mimi mtume wetu, angenifuata mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hiyo ndiyo ahadi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliichukua kwa mitume wote. Wa idh akhadha Allahu mithaqa an-nabiyyin lama ataitukum min kitabin wa hikma. Mwenyezi Mungu alichukua ahadi na mitume wote kuanzia Adam mpaka Isa alayhi salatu wassalam, pindi alipokuwa akiwapa vitabu vyao, yani alipompa Musa Taurat, alipompa Isa bin Maryam Injil, alipompa Zabur Daudi na Suleiman, pindi alipowapa vitabu vyao alichukua ahadi ngumu na mitume hawa. Ahadi gani ambayo Mwenyezi Mungu alichukua? Lama ataitukum min kitabin wa hikma thumma jaakum rasulun musaddiqun lima ma'akum. Pindi wewe Daudi utapokuwa na Zaburi, au wewe Musa utakapokuwa na Injili, au wewe Isa utakapokuwa na au wewe Musa utakapokuwa na Taurati, au wewe Isa utakapokuwa na Injili. Wakati uko na Injili yako unawaita watu katika Injili au unawaita watu katika Taurati, kisha jaakum rasulun musaddiqan lima ma'akum, kisha wakati wewe unawaita watu wako katika Taurati waiamini Taurati, akaja Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yani katika wito wako wewe ndio umepewa utume, unawaambia Taurati ndio maneno ya Mwenyezi Mungu na mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Tahamaki, akaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, thumma jaakum rasulun musaddiqan lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna. Je, huyo mtume utamwamini na kumsaidia juu ya maadui wake? Mitume wote wakasema, Mungu akawauliza, qal aaqarartum wa akhadhtum ala dhalikum isri, je, mnakubali kuchukua ahadi hii nzito pamoja na kwamba nyie mmepewa vitabu vyenu, lakini akaja Mtume Muhammad, mtachukua ahadi hii nzito? Yani wote maanake mnabadilika, mnakuwa ni wafuasi wa nani? Wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mitume wote wakasema qalu aqrarna, kweli tunachukua ahadi hii nzito, tutaacha tulichopewa, tutakifuata alichokuja nacho Bwana Mtume Muhammad. Mungu akasema qala fashhadu wa ana ma'akum minashahidin, basi shuhudieni na malaika shuhudieni, na mimi nipo pamoja na nyie ambao mnaoshuhudia. Kwa hivyo hiki kiapo ni kiapo cha kitabu kitukufu ambacho hakijawahi kuteremka, kikaja kuteremka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kitabu hiki muhaiminan alayhi, Mwenyezi Mungu amesema katika Qur'an, muhaiminan alayhi, kinafuta vitabu vyote vilivyotangulia. Qur'an inafuta Taurati, Qur'an inafuta Injili, Qur'an inafuta Zaburi, Qur'an iko juu ya vitabu vingine vyote. Na Qur'an kwa nini imeapiwa? Ndio kitabu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyeweka ahadi ya kukihifadhi. Vitabu vingine vyote Mwenyezi Mungu hakuweka ahadi ya kuvihifadhi. Ndio maana katika Taurati yameingizwa maneno ya wanadamu, katika Injili yameingizwa maneno ya nani? Ya wanadamu. Katika vitabu vingine vyote watu waliviharibu, kisha wakaandika maneno yao, kisha wakadai kwamba yale walioandika ndio maneno yaliotoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu mtukufu. Na Wakristo na Mayahudi walikuwa Sintofahamu, hawajui haki ni ipi. Hatta ta'tiyahumul bayyina rasulun min Allahi yatlu suhufan mutahhara. Walikuwa katika sintofahamu baada ya kuona vitabu vyao vimevurugwa vurugwa, hakijulikani hili ni andiko la Mungu, hili ni andiko la Paulo, hili ni andiko la nani. Walikuwa katika sintofahamu mpaka alipokuja nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kiapo hiki ni kiapo kikubwa, kiapo cha kukiapia Qur'an, wal Qur'anil Majid, Qur'ani yenye utukufu mkubwa kuliko kitu kingine chochote. Na Qur'an ndiyo ambayo imefanya sisi tumekuwa umma bora. Bila Qur'an tusingekuwa umma bora. Tumekuwa umma bora kwa sababu ya Qur'anul Karim. Qur'an ndiyo kitabu pekee ambacho siku ya Kiyama kitakuja kimwombee mtu shifa, kimwombee msamaha. Tunafahamiana hapo? Na Qur'an ndio kitabu pekee ambacho yoyote anayekisoma hata kama anasoma kwa kukwama kwama anapata thawabu. Almahiru bilqur'ani ma'a safarati alkirami albarara walladhi yaqra'u alquran wa yata'ta'a fihi wa huwa alayhi shaqun falahu ajran. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema yule ambaye anayesoma Qur'ani vizuri kwa tajwid, kwa sauti nzuri, huyu atakuwa pamoja na malaika watukufu. Lakini hata yule anayesoma Qur'ani kwa kukwama kwama, anakwama hivyo hivyo, anajitahidi kuisoma, naye pia anapata malipo mara mbili. Angalia utukufu wa kitabu hiki ambacho hakina shaka ndani yake. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu mtukufu ameapa kwa kitabu hiki kikubwa kuliko vitabu vingine vyote, wal Qur'anil Majid, na Qur'ani yenye heshima, yenye sharafu, yenye hadhi ya juu kuliko vitabu vingine vyovyote. Kitabu hichi alichokiapia Mwenyezi Mungu amekiapia kwa sababu washirikina wa Maka walikuwa wanakikataa. Ndio akasema bal ajibu an jaahum mundhirun minhum faqala alkafiruna hadha shay'un ajib. Wanastaajabu. Wanastaajabu watu gani? Wanastaajabu Makureishi wa Makka, ambao wao ndio watu wa kwanza kufukiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanastaajabu kitu gani? Anjaahum mundhirun minhum. Wanastaajabu, wanaona ni jambo la ajabu kuijiwa na muonyaji miongoni mwao. Almundhir ni miongoni mwa majina ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mundhir ni miongoni mwa majina ya bwana nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa ni sunna kumwita mtoto wako Mundhir, muonyaji, kwa sababu ni miongoni mwa majina na miongoni mwa sifa za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo mtume sifa yake ni nani? Mundhir. Anawaonya watu. Anawaonya watu juu ya jambo gani? Anawaambia msipofuata nilokuja nayo mimi Muhammad, mwisho wenu utakuwa ni mwisho mbaya. Kwa hivyo akaitwa ni Mundhir. Anjaahum mundhirun minhum, wanastaajabu kuijiwa na muonyaji miongoni mwao ambaye ni binadamu. Muhammad wanamjua, kiumbe ni kijana waliyemlea wenyewe, wamemzaa, hajatoka nchi ya mbali, kijana amekuwa wanamuona. Faqala alkafiruna hadha shay'un ajib. Faqala alkafiruna hadha shay'un ajib, makafiri wakasema kwamba hili ni jambo la ajabu. Jambo gani la ajabu? Manake nini? Huyu mtume aliwaonya juu ya adhabu ya siku ya Kiyama, akawaambia wa in tubidu ma fi anfusikum au tukhfuhu yuhasibukum bihi llah lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard wa in tubidu ma fi anfusikum au tukhfuhu yuhasibukum bihi llah. Mmiliki wa vyote duniani ni nani? Mwenyezi Mungu. Na nyie pia wanadamu ni viumbe mliumbwa na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Matendo yenu yote mnayoyatenda kuanzia ulipoamka mpaka unapolala ni lazima ufuate utaratibu nilokuja nao mimi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na haya matendo hata kama utafanya la siri au la jahili, la siri au la wazi, Mwenyezi Mungu analiona na yuhasibukum bihillah, na Mwenyezi Mungu atakuhesabuni. Manake kila tendo unaloliandika unalofanya, ima utaandikiwa thawabu au utaandikiwa dhambi. Katika matendo yote ambayo tunafanya sisi, ima utaandikiwa dhambi au utaandikiwa thawabu.
Kwa Mtume alikuwa ni muonyaji kwa Makureishi. Wanastaajabu, anjaahum mundhirun minhum, walitaka muonyaji awe katika malaika, lakini wakati mwingine wanakataa, wanasema asiwe malaika, awe ni mwanadamu, lakini awe ni mtu mwenye heshima, asiwe mtu maskini, asiwe mchunga mbuzi. Wakati mwingine wanasema mara mtume ni mshairi, ni mshairi. Wakati mwingine wanasema ni kuhani, wakati mwingine wanasema ni mchawi, wakati mwingine wanasema ni majnun. Yani wao hawaeleweki ni kitu gani ambacho wanachompigia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanasema aidha mitna wa kunna turaban dhalika raj'un ba'id. Hivi kweli Muhammad unatuambia kwamba sisi kuna Mungu atakayekuja kutufufua siku ya Kiyama, atatuhesabu kwa matendo tunayoyatenda, lakini tunapokufa tunakuwa ni udongo, tunakuwa ni vumbi. Hivi kweli tutafufuliwa hali ya kuwa tumeshakuwa vumbi? Na wakati mwingine unashangaa udongo unachanganyikana, udongo hapa umechimbwa umeenda kutengenezwa barabara, mwingine umepeperushwa na upepo. Huu udongo wote huu yani mtu ambaye ameshaharibika ameoza, vipi huyo Mungu ataweza tena kumrudisha katika hali ya mwanzo? Wanamwambia Muhammad, dhalika raj'un ba'id amrun mustahilun, ni jambo lisilofanyaje, lisilowezekana. Aidha mitna wa kunna turaban dhalika raj'un ba'id, pindi tutakapokufa na tukawa udongo, tumeoza, mifupa imeharibika, vipi sisi turudi tena kuwa viumbe tuliokuwa hai? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawajibu qad alimna. Mwenyezi Mungu anapojibu kwa fi'lul madhi anaonyesha taukid, yani jambo ambalo Mwenyezi Mungu anatakiwa ajibu kwa wakati ujao, kwa maana je, mtakapofufuliwa wakati huo. Lakini Mwenyezi Mungu anajibu kwa wakati uliopita. Mwenyezi Mungu akijibu kwa wakati uliopita anamaanisha nini? Yeye jambo lake ni la uhakika, halina shaka ndani yake. Tunafahamiana katika uslubu wa lugha ya Kiarabu. Mwenyezi Mungu ikija sentence kwa maana ya kuwajibu makafiri kwa lugha kwa wakati uliopita, katika wakati wa madhi, maana yake ni taukid. Kwa Mungu anajibu kwa wakati uliopita, anasema qad alimna ma tanqusu al-ardu minhum, kabla hata nyinyi hamjaumbwa Mwenyezi Mungu tayari anajua, kabla sisi hatujaumbwa. Achilia mbali kwamba tutakufa kisha tutafufuliwa. Mwenyezi Mungu qad alimna, yeye Mwenyezi Mungu alijua mwanzo katika lauhil mahfudh, katika elimu yake aliyoandika mwanzo kabla hata hajatuumba. Anajua nini? Ma tanqusul ardh, katika hiyo mili chembe ndogo ndogo, chembe ndogo ndogo ambayo imeliwa na wadudu, ambayo imepotea katika mwili wako, Mwenyezi Mungu tayari anaijua chembe iliyopotea. Kwa qad alimna ma tanqusu al-ardu minhum, Allah anajua katika mili ya wafu pindi wanapokufa, sehemu ndogo ya mili yao iliyoliwa na wadudu au iliyopeperushwa na upepo, Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua hiyo sehemu. Dharra, yani chembe ndogo. Ma tanqusu al-ardu minhum wa indana kitabun hafidh, na sisi Mwenyezi Mungu anasema kila kitu kipo katika lauhil mahfudh, au kila kitu kipo katika elimu yake Mwenyezi Mungu. Hakuna Mwenyezi Mungu kwake ambacho kitapotea katika elimu yake, au hakuna kitu katika kudra ya Mwenyezi Mungu kisichowezekana kufanyika. Yani makafiri wanakubali Mwenyezi Mungu ndio aliumba. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaquluna Allah, wanakubali ni kweli Mwenyezi Mungu ndio aliyeumba, lakini wanafanya Mwenyezi Mungu kwamba uwezo wake wanaofanyia taksir. Yani Mungu kuna mambo mengine anaweza kayafanya na mambo mengine hawezi kuyafanya. Mungu anaweza kaumba lakini hawezi kufufua. Vipi alianzisha ashindwe alianzisha mwanzo ashindwe kukirudisha kitu katika hali ya mwanzo? Ndio Mwenyezi Mungu anasema qad alimna ma tanqusu al-ardu minhum wa indana kitabun hafidh bal kadhabu bilhaqqi lamma jaahum. Lakini hawa makafiri hawana chochote, hawa makureishi wa Makka hawana chochote, bali wao Wameamua kukadhibisha haki. Haki gani? Qur'an. Haki ni nini? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wameamua kumkataa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wameamua kukataa Uislamu. Bal kadhabu bilhaqqi lamma jaahum fahum fi amrin marij. Wameamua kukadhibisha haki, bali wao wameamua kukadhibisha haki pindi ilipowafikia, ambaye ni nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fahum fi amrin marij, fahum fi amrin mukhtalit. Yani fahum fi amrin mukhtalit, hawana hoja moja ya kuishikilia kupinga utume wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani wanalazimisha sifa nyingi ziwe kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sifa nyingi zipi? Ni mchawi, mwenda wazimu, ni kuhani, maskini. Hizi sifa zote hizi, kwa nini wanasema mtume ni kuhani? Wakati huo wanasema mtume ni mwenda wazimu, wakati huo wanasema mtume ni mshairi, wakati huo wanasema huyu mtume ana sihirul bayan. Sihirul bayan, yani wewe ukikubali mtume azungumze na wewe, tayari wewe atakuwa ameshakuroga kwa maneno yake, utashawishika na maneno yake, utamfuata. Sasa kama huyu mtu anashawishi kwa maneno yake, vipi awe mwenda wazimu? Mwenda wazimu anaweza kushawishi? Mwenda wazimu hana taklifu, hawezi kuzungumza maneno ambayo kumshawishi mtu mwenye akili zake. Kwa hivyo Mungu anasema fahum fi amri marij, wao wenyewe wamechanganyikiwa ni hoja gani waitumie kumpinga Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawataka waangalie uumbaji wake wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuambia afalam yandhuru ila samai fawqahum, basi mpaka wanapopinga Muhammad, mpaka wanampinga Mwenyezi Mungu. Afalam yandhuru ila samai fawqahum, kwa nini hawaangalii hiyo mbingu iliyoko juu yao? Mpaka katika kuiangalia mbingu hapa Mwenyezi Mungu atumia neno nadhar. Nadhar katika lugha ya Kiarabu hutumika kwa kuangalia kwa mazingatio, kuangalia kwa mazingatio, sio kuangalia tu, kuangalia kwa mazingatio, unaangalia huku unafikiria. Yaani maana yake sio kuangalia tu mbingu hivi, ni kuiangalia mbingu ilivyokuwa kubwa, haijulikani inaishia wapi, lakini hakuna nguzo yoyote unaoiona wewe imeshikilia. Jambo ambalo mwanadamu hata akijenga nyumba yake hawezekani akajenga nyumba yake pasina kuwa na nguzo. Hata akijenga hema, akitengeneza hema, lazima aweke nguzo. Akiangalia mbingu iliyoumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambayo masafa yake hayajulikani yako wapi, yanaishia wapi, haina nini, haina kitu chochote ambacho ni nguzo imeshikilia. Yaani wewe ukijaribu kujenga nyumba yako ya bati au ya nyumba yote ile pasina kuweka nguzo au ukuta, zile bati utaona baadaye zinafanyaje? Zinabonyea au zinaachia, kwa sababu zinakosa balance. Lakini je, ukiangalia mbingu ilivyokuwa kubwa na masafa yake, unaona imekosa balance mpaka imeachia nafasi au imekatika. Unaona hiyo hali? Unaona kasoro yoyote? Ndio Mungu anawaambia watu wanaopinga uwepo wake, afalam yandhuru ila samai fawqahum kaifa banainaha, hawaangalii, hawazingatii mbingu iliyokuwa juu yao. Kaifa banainaha, jinsi gani tulivyoijenga hiyo mbingu. Wazayyannaha, na tukaipamba kwa mataa ambayo hayo mataa yanawaongoza wao fi dhulumati albarri walbahr, katika kiza cha baharini na nchi kavu. Wama laha min furuj, tena hiyo mbingu haina shuquq, haina ufa, haina ufa, ina masafa marefu. Kuna bahari ya Mediterranean, kuna Pacific, lakini dunia iko juu inaning'inia katika falaki. Kwa nini haya maji hayamwagiki yakamwagika chini huko kwenye space? Kwa nini haya maji hayamwagiki? Yaani muujiza wa hii dunia Mwenyezi Mungu kaiumba, ndio hizo wanaita gravitational force, nguvu za uvutano na kadhalika. Hizi zote wal ardha madadnaha, na Mwenyezi Mungu ameitandaza hii ardhi. Wa fil ardi qita'un mutajawiratun wa jannat, tena katika hiyo ardhi Kaotesha kila aina ya mimea. Wal ardha madadnaha, na ardhi Mwenyezi Mungu ameitandaza. Wa alqaina fiha rawasi, kisha akaiweka juu ya hiyo ardhi milima juu yake. Tukazungumza katika tafsiri zilizotangulia katika surati Fussilat kwamba milima ndio vigingi vya ardhi. Pindi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoiumba ardhi haikuwa yenye kutulia, ilikuwa katika hali ya ittirabu ya mtikisiko mpaka alipoweka milima juu yake. Ilipokaa milima juu yake, ardhi ikatulia, ikawa haichezi chezi. Kwa hivyo milima huwa ni nini? Ni vigingi vya ardhi. Lakini milima ni hifadhi ya ardhi kwa walio juu yake, kwa sababu milima inazuia moto pia. Milima kama bahari, bahari inazuia moto. Sehemu kubwa ya dunia imekuwa na maji kwa sababu ya kuzuia moto wa volkano. Asilimia kubwa ya volkano inalipuka katika bahari. Kwa Mwenyezi Mungu akaweka bahari kuwa ni sehemu kubwa kuliko nchi kavu ili kupoza hii dunia isiwe katika hali ya joto. Lakini milima pia, mawe yanazuia moto ulioko chini usitoke juu. Wal arda madadnaha wa alqaina fiha rawasi. Na Mwenyezi Mungu anaonyesha uwezo wake na kudra zake kwa wanadamu wenye kuzingatia. Wal arda madadnaha wa alqaina fiha rawasiya, na akaweka juu ya hiyo ardhi milima. Wa ambatna fiha min kulli zawjin bahij, na akaotesha katika hiyo ardhi, na akaotesha katika kila hiyo ardhi min kulli zawjin bahij, kila aina ya mimea iliyokuwa mizuri. Tufahamiana? Zawjin bahij, mimea yenye kuvutia, tasuru nadhirin, kila aina mimea, mimea yenye kuvutia, mimea ya kijani kibichi, na kila aina hiyo mimea ina sifa zake, ina hali zake. Mingine ni tiba, mingine ni chakula, mingine ni mapambo, mingine na kadhalika. Wa ambatna fiha min kulli zawjin bahij, na akaotesha kila aina ya mimea zaujin bahij hasanul mandhar, yenye kuvutia, ya ambayo mtu anapenda kuiangalia mimea yake ikiwa katika hali ya kilele cha ubora, katika kilele cha kijani kibichi. Tabsiratan wa dhikra likulli abdin munib. Mwenyezi Mungu amefanya yote hayo tabsiratan, kuwa ni mazingatio, kwamba wewe ni kama mmea unanyauka, unachipuka na kunyauka. Kafanya mazingatio kwa yoyote mwenye shaka juu ya kufufuliwa. Tabsiratan, kafanya hayo Mwenyezi Mungu yote, alama alizozieleza. Tabsiratan wa dhikra, wa dhikra ukumbusho. Yani kama umeghafilika juu ya uwepo Mwenyezi Mungu au kudra ya Mwenyezi Mungu, basi ukiona alama zake, ukiona uwezo wake, basi unakumbuka kuwa Mwenyezi Mungu ni muweza wa kila kitu. Tabsiratan wa dhikra likulli abidin munib, kwa kila mja munib taibun, kila mja anataka kufanyaje? Kutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kila mja anatafuta kuifanya imani yake, kuifanyia tajdid juu ya uwepo wa Mwenyezi Mungu. Alama kubwa ni kuangalia alama za uumbaji wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kama ambavyo zimetajwa katika aya hizi. Kisha Mwenyezi Mungu akasema, wanazzalna minas samai ma'an mubaraka, kisha Mwenyezi Mungu akateremsha maji, na tunateremsha maji. Nazzalna minas samai ma'an, na tukateremsha maji katika mawingu. Sifa hayo maji mubarakan, maji ya mawinguni si sawa na maji ya mto, si sawa na maji ya bahari, wala sio sawa na maji ya ziwa. Wakulima wanaweza kufahamu zaidi aya. Na katika fiqh ya Kiislamu huamuliwa kwamba mazao yaliyoota kwa mvua zaka yake huwa ni kubwa zaidi kuliko mazao yanayooteshwa kwa nini? Kwa kumwagiliziwa. Kwa nini? Kwa sababu mazao yaliyooteshwa kwa mvua, mazao hayo huwa yana baraka. Yaani maji ya mvua hayafanani na maji ya kumwagilizia ya kwenye mto au ya kwenye ziwa na kadhalika. Kwa sababu gani?
Maan mubaraka, kwa sababu maji ya mvua Mwenyezi Mungu ameyasifu, anasema yana baraka. Na baraka maana yake ni nini? Ni kitu chenye kudumu. Neno baraka katika lugha ya Kiarabu ni kitu chenye nini? Kitu chenye kudumu. Kwa hivyo baraka ya maji ya mvua ni yenye kudumu na yenye kuendelea, tofauti na maji mengine. Tafahamiana hapo? Kwa hivyo wanazalna minas samai ma'an mubarakan, na tukateremsha kutoka katika mawingu ma'an mubarakan, maji yenye baraka. Haya maji yenye baraka, faambatna bihi, Mungu anasema tukaotesha kupitia hayo maji jannatin, mabustani, wa habba alhasid. Habba ni vile vinavyovunwa kama ngano, mchele, mpunga na tuseme nafaka zote ndo hab. Tafahamiana hapo? Alhasid idhafatul bayan, kwa maana chochote kile kinachovunwa mfano wake ni habba alhasid, yani ngano. Uvunaji wake wa ngano si sawa na matunda ambayo yanavunwa kwa kufanyaje? Kwa kuchumwa. Tafahamiana hapo? Lakini ni maji aina moja, maji aina moja yanaotesha mimea tofauti. Maji gani hayo? Ya mvua. Sifa yake colorless, hayana rangi, hayana ladha, si ndivyo? Hayana rangi, hayana ladha, hayana harufu. Lakini hayo maji yanaotesha mazao yenye harufu tofauti, yenye ladha tofauti. Tunafahamiana hapo? Wa fil ardhi, katika aya nyingine Mungu akasema wa fil ardhi qita'un mutajawiratun wa jannat, katika ardhi kuna aina nyingi za mimea, qita'un mutajawiratun wa jannat, kuna wanakhlun, mitende. Akasema sinwanun wa ghairi sinwanin, mimea yenye kuoteshwa katika shuke moja na ambayo haioteshwi katika shuke moja. Wale wanaofanya budding, unakata unaotesha mchungwa kwenye mlimao, si ndivyo? Yusqa bima'in wahidin, hii mimea yote inamwagiliziwa kwa maji aina moja. Ndio haya Mwenyezi Mungu ameyasifu ni maji yenye nini? Yenye baraka. Haya maji yenye baraka Mwenyezi Mungu anasema wanufadhilu ba'dhuha ala ba'dhin fil ukul, kisha haya maji yenye baraka yanaotesha mazao na matunda na nafaka. Hivi vitu vyote ambavyo nyinyi wanadamu mnavila, Mwenyezi Mungu anavitofautisha ladha. Yaani haina maana tikiti ukila maji yake yaliyowekewa sukari, haina maana hiyo. Lakini ukitafuna mbegu ya tikiti wakati unaipanda haina ladha ya sukari. Maharage ukiyatafuna hayana sukari. Mchele ukiutafuna hauna chumvi, hauna sukari. Lakini Mwenyezi Mungu anasema wanufadhilu ba'dhuha ala ba'dhin fil ukul. Hivi vitu vyote ambavyo vinaoteshwa na maji yenye baraka, Allah Subhanahu wa Ta'ala anavitofautisha ladha yake kwa baadhi yake kwa baadhi, wakati wa nini? Wakati wa kuvila. Yaani chungwa lina ladha tofauti, chenza lina ladha tofauti, nanasi lina ladha tofauti, lakini vyote vimemwagiliziwa na maji moja ya mvua yasiyokuwa na rangi, yasiyokuwa na harufu, yasiyokuwa na ladha. Kwa Mwenyezi Mungu anasifu maji yake ya mvua kuwa yenye baraka kwa kuotesha kila aina ya mimea na kila aina ya mazao, ambayo mazao haya yote yanatofautiana hali zake na jinsi yalivyo. Fa ambatna bihi jannatin wa habba alhasid, maji yenye baraka ambayo yanaotesha nini? Ambayo yanaotesha mimea na nafaka mbalimbali. Hayo hayo maji, wanakhla basiqat, wanakhla basiqat, hayo maji aina moja yanaotesha mimea mingine inatambaa. Maji aina moja kama maboga, si ndivyo? Matikiti wanaita zile msusa, si ndivyo? Hayo maji aina moja yanaotesha miti iliyonyooka kama mitende, kama wanakhla basiqatin, Na mitende mirefu iliyonyooka. Yote hiyo yanatoshwa na nini? Maji ya aina moja. Wanakhla basiqatin laha tal'un. Tal'un ni vile tende inavyoanza kuchomoza, tal'un vile inavyoanza kuota maua yake na matunda yanavyoanza kukua kutoka. Yale matunda ya mitende yanavyoanza kutoka, Mungu anasema ni tal'un basiqatin, yamepangana vizuri kana kwamba yalikuwa yamepangwa. Ushaona mtende unavyootesha mitende yake, yani imepangana vizuri kana kwamba kuna mtu alikuwa anaipanga, lakini hamna aliyekuwa akipangilia. Ni maji tu ya mvua Mungu alivyoyakadiria katika sifa yake ndio hiyo. Wanakhla basiqatin laha tal'un nadid, na Mwenyezi Mungu akaotesha mitende mirefu iliyonyooka kupitia hayo hayo maji ya aina moja. Laha tal'un nadid, pindi ambapo nani zake zinapochomoza, matunda yake yanapochomoza, nadid, yakiiva yanapangana, mutarakib, vimepangana kana kwamba vimepangwa na mtu, hali ya kuwa Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio anajua jinsi gani alivyovipanga, alivyovipangilia. Mungu anasema rizqan lilibad, rizqan lilibad. Aliyefanya yote hayo akaotesha mitende iliyopangana na kuotesha mimea aina yote yenye ladha tofauti kwa maji aina moja, maji ambayo hayana ladha, hayana rangi. Rizqan lilibad, kafanya yote kwa ajili yetu sisi wote tunaomwamini Mungu na tusiomwamini Mungu. Yaani kana kwamba anawaambia Makureshi na washirikina na makafiri wanaompinga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wao wenyewe wanategemea riziki kutoka kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vipi yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiamua maji yake yazuie, hiyo mimea itatoka wapi? Au hayo maji ya chini ya ardhi pia akiamua yazuie. Qul araaitum in asbaha ma'ukum ghauran faman yatikum bima'in ma'in, mnaonaje kama siku Mwenyezi Mungu akaamua haya maji tunaokunywa ya ziwa na ya mto na ya chemchemi, in asbaha ma'ukum ghauran, Mungu akaamua yazamishe ya maji akapotea, faman yatikum bima'in ma'in, ni Mungu gani mwingine atakuleteeni maji mazuri mnaokunywa? Kwa Mwenyezi Mungu anasema rizqan lilibad, haya yote aliyoyafanya kwa maji yake yenye baraka yenye kuotesha mazao na mimea, kafanya kwa ajili gani? Kwa ajili yetu sisi wanadamu. Rizqan lilibad, riziki kwa ajili ya waja wangu. Wa ahyayna bihi baldatan maita, kupitia hayo maji Allah subhanahu wa ta'ala hufanya mji uliokufa kuwa mji uliokuwa hai. Yaani kiangazi kikipita, ardhi inakauka, inapoteza rutuba yake. Tunafahamiana? Na ukipita shambani utashangaa kuna sehemu ambazo wakati wa masika ulikuwa huzipiti, lakini wakati wa kiangazi unazipita. Lakini ardhi ikishapata mimea yake, Mungu anasema watara al-ardha hamida, utaiona ardhi imetulia. Wakati gani? Wakati ambapo haina maji, haina mvua, ardhi iliyokuwa imekufa. Lakini baada ya kuwa mvua imekuja, Mungu anasema fa idha anzalna alaiha almaa ihtazzat warabat, mvua ikiteremka ardhi unaona imebadilika, inatikisika kwa mtikisiko wa kupokea maji ya mvua kwa kuwa na rutuba. Kwa Mwenyezi Mungu anasema wa ahyaina bihi baldatan maita, kupitia hayo maji ya mvua anahuisha nini? Ardhi iliyokuwa imekufa, ardhi iliyokuwa kame, ambayo ilikuwa haitarajiwi kuotesha mimea yake, lakini tahamaki baada ya kuteremka maji imeanza kufanyaje? Imekuwa yenye kuotesha mimea yake. Wa ahyaina bihi baldatan maita. Jibu la kiapo cha mwanzo, kadhalika alkhuruj. Jibu la kiapo cha mwanzo, hivyo ndivyo mtakavyotoka, hivyo ndivyo mtakavyofufuliwa. Kama ardhi iliyokufa ikaotesha mimea yake, mimea ambayo ma kana lakum an tumbitu shajaraha, mimea ambayo mingine nyinyi hamkupanda mbegu zake, ikaota yenyewe. Katika hiyo mimea iliyoota yenyewe mkajikuta nyie leo mnanufaika nyinyi, mataan lakum wal an'amikum, nyinyi na wanyama wenu.
Hivyo ndivyo ambavyo nyinyi tutakafufueni katika ardhi, ndivyo tutakapofanyaje, tutakavyowafufua katika ardhi. Ndugu zangu, kama wewe unalima, sisi ambao tunalima kidogo tuna experience ya mambo mengi. Kama unalima, majani yanayoota pembezoni mwa mimea yako ulioipanda huwa inatoka wapi? Mbegu zake huwa tunaziona? Hatuzioni mbegu zake. Ikiwa Mwenyezi Mungu katoa mbegu katika sehemu ambapo mbegu hatuzioni na miti ikakua, miti mingine ni mikubwa ambayo mbegu hatuzioni kabisa, vipi ashindwe kufufua waliokuwa hai? Ndio jibu Mwenyezi Mungu anasema rizqan lilibad wa ahyayna bihi baldatan maitan kadhalika alkhuruj. Hivyo ndivyo ambavyo Mwenyezi Mungu atakavyowafufua wafu baada ya kuwa wamekufa. Kama tu nini? Kama alivyoifanya ardhi iliyokuwa kame ikayota mimea juu yake na mimea mingine ambayo haina hata mbegu, ambayo mlikuwa mkiona mbegu imeota pale. Ndivyo ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambavyo ana uwezo mkubwa wa kufufua waliokuwa wamekufa. Kisha akasema kadhabat qablahum qaumu nuhin, aya mwisho. Kadhabat qablahum, maanake anaambiwa Mtume sio jambo geni hawa wanaokukadhibisha leo kwamba hawatofufuliwa, walikuwepo toka zamani. Wewe sio mtume wa kwanza kukadhibishwa. Fa in kadhabuka faqad kudhibat rusulun min qabli, ikiwa watakukataa Muhammad, watasema wewe sio mtume wa Mwenyezi Mungu, wewe sio nabii wa Mungu, hujatumwa na Mwenyezi Mungu, basi faqad kudhibat rusulun min qablik, hata mitume waliopita kabla yako walikadhibishwa, watu wao waliwakataa, na wengine walikataliwa mpaka na watoto wao kama kina Nuhu na familia zao za ndani. Fa in kadhabuka faqad kudhibat rusulun min qablik ja'u bil bayyinati waz-zuburi wal kitabil munir. Tena wa mitume walikuja na ubainifu, walikuja na ufafanuzi, walikuja na kitabu chenye nuru, lakini mwisho wa siku watu wao wakawakadhibisha. Kwa Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, kadhabat qablahum qaumu nuhin wa ashabu rassi wa thamud. Wewe sio mtu wa kwanza kukadhibishwa, kwani wamekadhibishwa mitume kabla yako. Watu wa Nuh walimkadhibisha Mtume Nuh, wakasema majnunu wazdujir, Nuh wewe ni mwenda wazimu, wewe unadai utume, wewe ni mwenda wazimu. Wa ashabu rassi, watu ashabu rassi hawa ni watu ambao walikuwa wanaishi karibu na Mtume Thamud. Hawa watu walimchukua mtume wao, kisha rasuhu fil bi'ri, wakamtumbukiza, wakamuua, afu wakamtupa kisimani. Ndo ashabu rassi. Wa Thamud, tulishazungumzia watu wa Thamud katika siku zilizopita. Kadhabat qablahum qaumu nuhin wa ashabu rassi wa Thamud. Tumeona watu wa Nuhu walipomkadhibisha mtume wao, tuko na hali ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapelekea. Nuhu akasema fadaa rabbahu anni maghlubun fantasir. Ye Nuhu akaomba dua mbaya, akasema Mwenyezi Mungu, mimi nimechoka, mimi nimeshindwa. Fantasir, watu hawezi kuniamini tena. Aliwalingania watu wake, falabitha fihim alfa sanatin illa 50 aman. Aliwalingania watu wake zaidi ya miaka mingi 950 akiwalingania watu wake katika njia ya Mwenyezi Mungu. Wakamkataa Nuhu. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Nuhu atengeneze safina. Alipokuwa akitengeneza safina, wakiwa wakipita wanamwangalia Nuhu anatengeneza safina, wanamuona ni mwenda wazimu. Yaani unatengeneza safina katika nchi kavu? Yaani inawezekana vipi wewe utengeneze safina katika nchi kavu, ndugu yetu? Utume wako unakupelekea katika hali ya wenda wazimu. Ndio wakasema majnunun wazdujir. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wa uhiya ila nuhin annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad amana. Tukamfunulia Nuhu kwamba hawatuamini tena watu wako isipokuwa wale ambao waliokwisha amini.
Na waliamini watu wachache miaka 950, lakini waliamini watu, mufasirina wanasema ni watu 10 au chini ya 10 au ni watu wachache, hawafiki hata 100. Miaka 950. Yaani alikuwa anafanya dawa inapita miaka 10 hakuna aliamini huyo mtume wa Mwenyezi Mungu. Inapita miaka 10 hakuna hata muumini huyo mmoja aliyempata. Ndio Mungu akamwambia atengeneze safina sasa. Wasna'il fulka bi'ayunina wa wahyina wala tukhatibni fil ladhina zalamu annahum mughraqun. Kisha alipokuwa yasna'ul fulk wa kullama marra alayhi mala'un min qaumihi sakhiru minhu, alipokuwa akitengeneza safina lake, wale wenda wazimu walikuwa wamemkadhibisha Nuhu, wakipita wanamwona ni mwenda wazimu kabisa, wanamfanyia istihzai. Akamwambia in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharun, ikiwa mnatufanyia sisi istihzai, ipo siku na nyie pia tutawafanyia istihzai. Kisha baada ya kutengeneza safina lake akawaambia watu wake waliomwamini, waqala rkabu fiha bismillahi majriha wa mursaha, akawaambia watu wake waliomwamini, pandeni katika safina langu hili. Kupanda kwake kwa bismillah, kupanda kwake na kushuka kwake, wa hiya tajri bihim, yani Mwenyezi Mungu akaifungua ardhi inatoa maji mengi. Mungu anasema fafatahna abwaba as-samai bima'in munhamir, mvua ilinyesha kubwa sana, lakini ardhi yenyewe wafajarna al-ardha uyunan, na ardhi yenyewe ikatobolewa ikawa inatoa maji yenye nguvu, chemchemi yenye kasi kubwa. Faltaqa al-ma'u ala amrin qad qudir, maji yakawa mengi yanatoka juu na yanatoka chini. Mungu anasema wa hiya tajri bihim fi mawjin kaljibal, baada ya kuwa maji yakawa ni mengi sana kiasi kwamba yale maji yalifunika nyumba zote, hakuna nyumba inaonekana tena. Ya maji yanatembea kama mfano wa mawimbi mazito. Mungu anasema wanada Nuhu ibnahu wa kana fi ma'zil, Nuhu akamwona mtoto wake yuko juu ya mlima, akamwona mtoto wake yuko juu ya mlima. Nuhu akamwita mtoto wake, ya bunayya arkab ma'ana wala takum ma'al kafirin, mtoto wangu njoo upande pamoja na mimi katika safina langu. Wala takum ma'al kafirin, wala usiwe miongoni walionikataa walionipinga. Mtoto akamkataa baba yake, akamwambia baba yake, saawi ila jabali ya'simuni min alma, nitakimbia juu ya mlima, maji huko haiwezi kufika. Yaani kama maji yamejaa huku, halafu mtoto anakwambia nitakimbia juu ya mlima huko Bugarika huko au huko juu Nyashana, huko maji haiwezi kufika. Nuhu akamwambia mtoto wake, qala la asima al-yawma min amri llahi illa man rahim, leo hakuna atakayeokoka, awe juu ya mlima awe juu ya nini, hakuna atakayefanyaje. Wahala bainahuma almawju fakana min almughraqin, tahamaki, mawimbi yalikuwa ni mazito mfano wa mlima, yani wimbi ni kubwa kama mlima, afu unasema utakimbia juu ya mlima, kwa wimbi likapita naye juu ya mlima. Mungu anasema wahala bainahuma almawju fakana min almughraqin, akachukuliwa na mawimbi ya maji akawa ni miongoni mwa nini, waliozama. Sasa huyu Nuhu alikadhibishwa na nani? Alikadhibishwa na watu wake, na katika watu wake waliomkadhibisha mraata Nuhi wa mraata Lut, mke wake na watoto wake. Sasa Muhammadin, ikiwa atakukadhibisha hawa Makureishi, sio jambo geni, kwa sababu hata Nuhu mwenyewe kadhabat qablahum qaumu Nuhin wa ashabu rasi wa Thamud, hata mitume wengine walikadhibishwa na watu wao. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Taishia hapo kwa leo kutokana na wakati. Kama kuna swali naomba, kama kuna swali unaweza kuuliza kutokana na mada ambayo tumeizungumza inshallah.